Usiamini ndugu yangu, hiki ndio kitu kilichotokea huko Nigeria. Huyu ni mwanamke ambaye alifunga ndoa na picha ya mwanaume ambaye yeye alimuhitaji aje kuolewa naye, ila ikatokea kuwa kafariki, ikabidi aolewe na picha yake. Ndio kama tunavyoona hapo kanisani kashika picha. Hii yote ni ile lengo la kutimiza kile kitu ambacho ulichofanya ndio ulichopanga. Sidhani kama wewe leo unaweza ukafanya kitu kama hicho mwanamke wa saizi, labda kwa kala kwenye akili yako. Wengine wanaweza kuona kama uchizi, wengine wanaweza kuona kama ulimbukeni, wengine wanaweza kuona kama vile ndio hivyo, lakini inategemeana na jinsi gani watu mlivyokuwa mnaelewana, jinsi mlivyokuwa mnaishi pamoja, ndio kama hivyo. Lakini kama kufanya kile kitu ambacho kinachopendeza. Please usisahau kusubscribe, comment, share. Tuko pamoja, bye bye.